Iking'oa nanga, mtazamaji, katika bunge hilo la Seneti siku hii ya leo ya Jumatano na hata kesho siku ya Alhamisi. Mtazamaji, sasa bunge la Seneti lipo huru kuendelea mbele na vikao vyake, na hii ni baada ya majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola kukataa kuridhia ombi la Gachagua kuzuia bunge la Seneti kusikiza kesi hiyo. Mtazamaji, ni siku ambayo bila shaka tutaungana na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti humu nchini ili watupatie taswira jinsi hali ilivyo na Wakenya wanasemaje kuhusiana na hili. Na moja kwa moja basi nakaribisha katika matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili nikikuelekeza moja kwa moja katika kaunti ya Uasin Gishu alikokita kambi mwanahabari wetu Mash Macharia. Wanasemaje wananchi wa Uasin Gishu?
Sawia na nchi nzima, pigo kwa naibu rais kutokana na maamuzi ya mahakama hii leo asubuhi. Bila kupoteza wakati, wacha niweze tu kuzungumza na wakazi wa kaunti hii waweze kunielezea hisia zao tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la kumng'atua naibu rais. Labda utaanza kwa majina na utuelezee hisia zako.
Mimi naitwa Kariuki, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu. Sasa ile kitu ninataka kusema, kama ni hii mlima inaleta shida, si tuko na mlima yetu hapa Sigowet na yetu ileti shida. Sasa kama hao wanagombana na huko, hao wenyewe wagombana na wapi? Na kama ni kutoa Gachagua, waende wote wa ngapi? Wawili. So hakuna mzukozuko mwingine iko mahali pale, ni hivyo hivyo tu. Mlima yetu tuko nayo hapa Sigowet hapa, haiko mbali, ila huko mbali huko hakuna. Ni hivyo hivyo tu.
Haya, asante. Labda kumsia ya pili unaweza tuelezea kwa majina, uanze kwa majina, tuelezee hisia zako. Wewe unaogopa? Labda nizungumze na huyu hapa ambaye amenifuata kwa muda mrefu sasa. Ndugu, je, unadhani ni wakati mwafaka kama nchi kuzungumzia swala zima la kumng'atua naibu rais, ama wewe kama kijana kuna masuala zingine mingi ambazo tunaweza kuwa tukizungumzia?
Hii impeachment ya Gachagua, impeachment motion ya Gachagua, sioni kama ni wakati mwafaka ya kutusaidia sisi. I think government wangefocus na kuturejeshea maisha yetu vizuri. Issue na impeachment ya Gachagua isimamishwe kidogo, then tuanze kufocus na vitu itasaidia nchi kusonga mbele.
Asante sana, naona wanazidi kuja Frida. Labda tu ndugu, utaanza kwa majina, hisia zako ni zipi na mjadala huu mzima wa kumng'atua naibu rais?
Kwa majina naitwa Timothy Kiplagat, mimi ni mkaaji hapa Uasin Gishu, na mimi ningependa kuongea juu ya hao jamaa wawili wamekaa kwa kiketi moja. Mkikosana muende kwa mahali penu nyinyi wawili, muende mkaongee na mkamaliza hiyo shida yenu. Sisi kama Wakenya tunapenda ya kwamba tunataka tuishi pamoja ili tuweze tuendeleshe miradi ambayo nyinyi mlikuwa mmetuahidi tufanye. Hii kazi hata Mheshimiwa President wetu William Samoei Arap Ruto mwenyewe walikuwa wamekosana na huyu mwenzake Uhuru Kenyatta, naye walifanya kazi yao pamoja mpaka wakamaliza. So tumuone huyu jamaa wetu hii mwaka kidogo yenye imebaki ili waweze wamalize hiyo mjadala yao na Kenya isonge mbele. Si kwamba tunakuja kukombana maneno ya ma MP, hata sisi tunataka tu MP au MP waende nyumbani. Si kwamba hakuna kazi yenye wanatuletea, waende nyumbani ili watu wengine wakuje wafanye kazi kwa hiyo bunge. Si kwamba washika wanasema tu impeachment impeachment kila wakati, wanatupotezea wakati. Hii kazi ya kutupotezea wakati, waende kwa senators. Hata senators tunaongojea sisi crown, hatuwabembelezi na mnaenda nyumbani. Kwa hii mwaka 5 mmeingia, mwende nyumbani wote.
Asante ndugu, haya tu ni baadhi ya maoni. Kumbuka kwamba mtazamaji, haya ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Uasin Gishu. Labda ndugu, ukianza na majina, hii leo naibu rais anaweza enda mbele ya Seneti. Je, unatarajia matarajio tofauti kwa ukilinganisha na ile ambayo bunge ilipitiza ya kwamba anaweza tolewa mamlakani?
Sioni tofauti kwanza, kwa sababu kwa majina kwanza naitwa Dhuo, lakini sioni tofauti ya kenye wanaweza sema ya maana, sababu kitu ya kwanza, usitoe kofia. Kitu ya kwanza mi najua Senate ni watu tu wanafuata kama wabunge, watafanya tu kama the same same vile bunge walifanya. So kitu yenye mi naweza ambia Senate wafuate sheria na waangalie ukweli.
Wasikuje tena waanze kufanya mambo, waangalie katiba, wafuate katiba. Hiyo tu ndio tunataka. Sisi tunataka amani Uasin Gishu, na sisi tutaki maneno ya kuimpeach Gachagua. Sisi tunataka yeye afanye kazi vile walikuwa wamefanya, vile Ruto walikuwa wamefanya na Uhuru last. So sisi tunataka hata saizi waendelee hivyo mpaka miaka yao 5 ishe, kisha tuchaguane tena miaka ingine 5 ikiisha tunawachagua. Lakini sasa kwa sasa nilikuwa naomba wafanye kazi pamoja ili waendelee kulingana na vile tuliwachagua wote wawili. Sasa kama ni kuenda, mi naomba waende wote wawili, sababu sioni maana ya kusema ati mwingine aende aimpeachiwe na mwingine akose kuimpeachiwa. Kama ni kuenda, wacha kufa, kufa dereva, kufa manamba, wote waende. Hivyo tu ndio mimi naomba.
Asante sana. Labda tu kuzungumza na mwingine wa mwisho, uweze tuelezea ndugu, je, unahisi shughuli hii nzima ya kumng'atua naibu rais imeharakishwa ama vipi? Kuna nguvu za kisiasa ama vipi?
Mimi nashukuru sana, nasema hivi, nashukuru sana kwa majina, naitwa Richard Karakaja. Mimi ni mkaaji wa Eldoret. Kwa hii mambo ya Gachagua na Ruto, hii wameharakisha sana bunge. Mimi nikionelea tangu waingie uongozini, inaona mambo yao hatujaona wakitufanyia chochote. Mambo yao ni mambo mingi tu ya kusukuma hapa na hapa, kufunika hii na hii. Sasa mimi nikionelea kama ni uwezo hawaoni Kenya wameenda kutufanyia kazi bungeni. Mimi nikionelea Gachagua na Ruto, kama ni uwezo yangu waanguke wote, hakuna kitu wanatufanyia.
Asante sana. Labda Frida tu kabla nirudishe kwako, naona vijana wanamunga mkono kijana mmoja hapa, nasema ni kijana ambaye anaweza zungumza kwa niaba yao wengi katika sehemu hii ya mji wa Eldoret. Kwa majina ndugu, na utupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Evans Kipto, mkaaji wa Eldoret. Mi kwa kuonelea kwangu, kama Gachagua angeweza enda nyumbani, wote waende nyumbani, kwa vile hatuta kama saizi tangu tufanye voting ya election ni kama tuko tu tuna vote every time and then yani wamevote, hakuna kitu yenye hao watu wametusaidia for real. Hai.
Asante sana. Nao Frida, haya ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tutazidi kukita kambi hapa na pia tutaweza kuzungumza na wakazi kutoka kaunti jirani ya Nandi na ile Elgeyo Marakwet kuonyesha tu hisia hizi mseto kuhusiana na swala zima la kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua. Ila kwa sasa kwako Frida.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Macharia huyo kutoka.